Wagwan my people, welcome to Idare Online Media. So leo nimewaletea story fulani ya Adelle Omondi. So Adelle Omondi ni dem fulani amekuwa akitrend for the past few days. So huyu dem ni client wa Mash Poa. Alipanda Mash Poa akitoka Nairobi to Mombasa, unaona? So yeye kuamka akajipata ako hosi na ana ngodha, but the last thing anakumbuka ni alikuwa Mash Poa. So ajui kitu alifanyiwa. So anasema anaweza kuwa alifanywa mbaya, akajaribu kufuatilia, akauliza Mash Poa wampe nini details za msee alikuwa amekaa kando yake. Jana claim alikuwa amekaa seat number 37. Unaona, so alidai wampe details ya number 38 ama wengine. Mash Poa wakazua. So story yake imekuwa ikitrend, wanasema justice for Adelle Omondi nini nini nini. Acha niwasomee story. Inside a Mash Poa bus traveling from Nairobi. Tuanze. Adelle Omondi was drugged inside a Mash Poa bus traveling from Nairobi to Mombasa on 14th April 2025. She woke up in a Coast General Hospital with her money and valuables gone. She was on seat number 37 and she reached out to Mash Poa Bus Company Limited management to get details of her seatmate. On seat number 38, Mash told the police they don't have details of that passenger. So how possible inaweza kuwa details za passenger zinaweza kosekana, na of which passenger akinini anapeanaga majina, phone number, kubook ticket ni hizo, hadi sometimes ID, unaona, na wanajua walimtoa wapi wakamshukishia wapi. So details ndogo ndogo kama hizo haziwezi kosa kupatikana. So comment section, wasee wanabonga comment section, kila msee anasema hivi, mwingine hivi, but hapo tu comment section nimerealize kuna vile mademu anamuattack, unaona, kuna venye mademu anamuattack badala ya kumdefend, sijui mbona. So acha niingie kwa one of the videos comment section nicheki rada gani. So ndo hii mmoja anasema the lady should stop dragging Mash Poa on her fault. Nimekuwa nikisafiri na hiyo basi na sijaona kitu kama hiyo. Huyo msichana aseme tu ukweli. Unaona, one of the comments. Mwingine anasema my laptop was stolen in Mash Poa while traveling from Mombasa to Nairobi. Kwanza kitu mimi nimerealize ni hizi mabasi. Hizi mabasi zi operate vi different. Wewe unaweza panda leo nini journey ikuwe fit, ikuwe smooth, but kesho si unajua uta travel kila siku wewe kama individual. Ama sijui unafanya kazi gani wewe yenye una travel kila siku, tuseme leo utoke hapa uende Nairobi, kesho tena urudi, kesho kutwa tena uende, unaona? So if huwa una travel na basi fulani, inamaanisha huwa una travel nayo kitu kama 2 times in a month. So hizo 2 times in a month unaweza experience the best, but hujui the other days, 28 days of the month, experience yake inakuwaga gani. Haya, mwingine anasema I can't blame Mash, my favorite always. So hapo Mash Poa mti yangu iko na mashabiki. Mwingine anasema the hurting thing ni kuona wanawake wana troll one of their own manze. Unaona? Mwingine anasema one Mash Poa isn't to blame, due truth be told, they can't vet each and every passenger they carry. Sorry to the lady. Okay. Amejibiwa akasema but they have a responsibility to have contact details of all passengers on board and avail it when required. Mash Poa should be investigated. Comment ingine, it's to blame because they have withheld the information if the passenger when the survivor ask for legal reasons. Kuna handwriting za watu wengine kwa comment section zikuwa mbaya. So kama huyo alijaribu kusema it's to blame because they have withheld the information of the passenger, see if the passenger. But since mimi si mwalimu wa English, bado ni fresh. Then why won't they give up details?
Of that particular passenger for the authorities to do the investigation? Don't you think that's sketchy? Haya, watu huku comment section wanafikiria drugged ni kupewa chakula na stranger. Mwingine, hakuna makosa yoyote Mash Poa imefanya, makosa ni sisi abiria, tunapenda kukula ovyo ovyo na kununua vitu ovyo na kula kujihadhari, beba chakula yako, unaona? Okay, but pia tukiangalia hii nini, shida ya Mash Poa, tunaweza sema kwa hii incident shida ya Mash Poa ni moja, kutopeana details za huyo jamaa. But vitu zingine zote ni sisi maabiria. Unaona? Juu kama sisi maabiria, sisi ndo tuna abiria. So sisi wenye tuko hapo ndani ndo tuna determine kama security inakuwa ama haiko. Mna kiche. But pia gari kama kampuni ya gari tuseme Mash Poa, for ku make sure at least passengers wako safe for everybody. But hii incident moja, hizi mastori mtu yangu inafaaga usikie the other side, of which kwa hii story sijui kama kuna the other side. Unaona, juu kuna mastori zenye unaweza zisikia na mkaanza kujudge, then mkikuja kuambiwa ukweli ama kujua ukweli mtasema wenyewe mlikuwa mafala. Kama ile story fulani ile ilitokea ya mother fulani mwenye alikatwa, sijui alikuwa anaitwa nani, Shiko Wanjiru, kitu kama hiyo. Yeye na pastor fulani wa church fulani. Ile venye story yake ilitokea hivi, tukasikia the first side of the story, of which it was the ladies side. Oh, watu walikuwa, oh, justice for Shiko, oh, justice. Wacha wasee kama waone CCTV footage Shiko akijaribu kugonga the pastor, unaona? So watu wakagundua kumbe ni kungori kwa ground. Mwingine anasema, I will never take a Mash Poa bus again. Mwingine, the comment section is a clear indication that people need some sensitization on empathy and emotional intelligence. You can be drugged by a tap. May justice prevail. Yeah, that's true. You can be drugged. Mtu akibonyeza tu, wewe ushapotea. For years Mash Poa imekuwa gari na travel nayo more than 20 years sijawahi. Mi huyo aseme vizuri. Yes, unaweza travel nayo 20 years but haijai kufanyikia juu this 20 years, a year has 365 days. So in that 365 days hauja travel every day. Kwa hiyo year maybe umetravel twice ama thrice. So huja travel na Mash Poa 20 years. Umetravel na Mash Poa less than a month. Sababu tukicalculate siku tu zenye umetravel haitapita nini? Haitapita 50. Yes. Passenger ni nini? Mtu anauliza passenger ni nini? Passenger ni abiria. Ama passenger ni wewe. Wewe ukienda kupanda gari, wewe ni passenger. Mwingine, mkiambiwa mtumie Dreamline, mnaangalia number plate. Haya, endeleeni kuporo. So huyu sasa ametumia opportunity ku advertise Dreamline. Social media kuna mambo mingi. So hii ni comment section. Unajua people are free to say what they want. People saying Mash Poa is innocent, na mnaona kwa comments people have similar experiences with the same bus. Same case happened to my hubby. Tuliongea na yeye saa 6 usiku akiwa Mtito. After hapo alienda mteja kwa simu the whole day. Akapatikana bus station Ukunda, Diani, kama hajielewi, akakimbizwa hospitali. Unaona, so hizi ni vitu zenye ziko. So hii nini inafaa, hii story msichukulie tu judgmental tu, mna judge, mna judge. Inafaa una learn something out of it. Yes. Mi naona hii comment section yangu naifungia hapa, but sasa hiyo story nyinyi mkuwe keen. Unaona? Na muombe pia. Msioperate tu kama hata si kama wanyama, wanyama huomba. Msioperate tu kama